Hiyo Marais Dr. John Pombe Magufuli na Yoweri Museveni wa Uganda Agosti 5 wanatarajiwa kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu jijini Dar es Salaam imesema mradi huo ni mmoja ya miradi mikubwa Tanzania imepata kuanza kutekeleza tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani, uwekezaji ukiwa dola za Kimarekani bilioni 3.5, takriban shilingi trilioni 8 za Kitanzania. Urefu wa bomba hilo utakuwa kilomita 1445, kati ya hizo kilomita 1115 zitajengwa Tanzania na mafuta ghafi yatakayosafirishwa ni mapipa 216,000 kwa siku, ambapo wakati ujenzi wa mradi takriban ajira 10,000 zitazalishwa, wananchi wakiwa wananufaika wakubwa na ajira hizo. Watanzania wamealikwa kufuatilia matangazo ya moja kwa moja yatakayorushwa na vituo vya redio na televisheni na mitandao ya kijamii siku hiyo ya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi, na pia kufuatilia matangazo mbalimbali na machapisho yanayotolewa na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuelekea siku hiyo.
Tarehe 5 Agosti mwaka 2017, siku ya Jumamosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni wataweka jiwe la msingi la mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni moja ya miradi mikubwa ambayo nchi yetu imeipata na kuanza kutekeleza tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Nachukua fursa hii kuwaalika Watanzania wote kufuatilia matangazo ya moja kwa moja yatakayorushwa na vituo vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii kwa siku hiyo ya sherehe za uwekaji jiwe la msingi.